Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu ambaye unanifuatilia katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kusomeana fatwa zinazohusiana na mambo ya hedhi na nifasi katika ibada ya swala na funga, leo biidhnillahi taala tunaingia katika fatwa ya sita na tutachukua fatwa mbili insha Allah, yani fatwa ya sita na fatwa ya saba katika kikao hichi cha nne ama cha tano. Anasema muulizaji, idha ra'at almar'atu daman walam tajzim annahu damu haidhin fama hukmu siyamuha dhalika alyawm, atakapoona mwanamke damu lakini hakuihakikisha kwamba ile ni damu ya hedhi, kwa sababu inafahamika kwamba damu zinatofautiana. Kwa hiyo ameona damu lakini hakupitisha kwa mkato kwamba damu hii ni ya hedhi kwa sababu moja ama nyingine. Fama hukmu siyamuha dhalika alyaumi, sasa ni ipi hukumu ya funga yake siku ile? Yani ameona damu lakini kutokana na sababu moja ama nyingine, pengine sababu wenyewe kama vile damu, yani ameingia katika siku, yani ametoka katika siku zake karibuni tu, muda wa hedhi nyingine itakuwa bado pengine haujafika, au sababu nyingine ambazo ataziona kwamba ni sababu ya kwamba hii itakuwa si hedhi, lakini bado akawa anashaka, hana uhakika. Sasa ipi hukumu ya funga ya siku ile, kwamba aache funga kwa sababu ameona damu pamoja na kwamba hana uhakika kwamba ni ya hedhi, anashaka, au aendelee kufunga? Na je, akiendelea kufunga, funga hiyo siku hiyo itakubaliwa wakati ameona damu? Aljawabu, jawabu, siyamuha dhalika alyawmi sahihun. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, funga yake ya siku ile itakuwa ni sahihi, lianna al-asla adamu al-haidhi, kwa sababu asili ni kukosekana hedhi, hata yatabayana laha annahu haidhun, mpaka itakapombainikia yeye kwamba ni hedhi. Yani asili ya mtu huwa hana hedhi, isipokuwa imbainikie mtu kwamba sasa hivi nimepatwa na hedhi. Kwa hiyo wanatakiwa ubainifu uwepo, na pia hapa tunajifunza kwamba tunatakiwa tuwe tunazijua alama za hedhi, ili tunapopatwa na hiyo hedhi tuwe tunafahamu kwamba hii damu hii ni damu ya hedhi, au hii damu hii ni damu ya mshipa, hii damu hii ni damu ya ugonjwa. Yawe yanafahamika hayo, ili utakapohukumu kwamba hii ni hedhi, huo umehukumu kwa uhakika, kwa sababu asili ni kwamba mtu huwa ana hedhi mpaka imbainikie uhakika wake. Kwa hiyo funga yake wakati haijambainikia, ana shaka, itakuwa ndiyo na hatotakiwa alilipe siku hiyo. Fatwa nyingine ya saba, hiyo ilikuwa ni fatwa ya sita. Fatwa nyingine ya saba, anasema muulizaji, ahyanan tara almar'atu atharan yasiran liddami, mara nyingine huona mwanamke athari nyepesi ya damu, au nuqtan qalilatan jidda, au kitone kidogo mno, mutafarriqatan ala saati al-yaumi, kitone ambacho kinakuwa kinatofautiana katika masaa ya siku, yani kinakuja baadhi ya masaa, kitone kidogo tu, kidogo mno. Anasema maratan tarahu waqta al-ada, baadhi ya mara akawa anakiona kitone kile wakati wa ada, wahiya lam tanzil, lakini hiyo ada haikushuka. Yani ule wakati wa kuingia mwanamke katika hedhi baada ya kuhesabu siku zake, huona kijitone hicho, lakini hedhi yenyewe haikuja. Wa maratan tarahu fi ghairi waqti al-ada, na mara nyingine hukiona katika wakati usiokuwa wa ada kitone kile kile. Fama hukmu siyamuha fi kilta alhalataini, ni ipi hukumu ya funga yake katika hali zote mbili? Shekhe anajibu, sabaqa aljawabu ala mithli hadha sual qariban, imeshatangulia jawabu juu ya mfano wa suala hili hapo karibu. Inawezekana sisi tumeisoma katika kikao kilichopita, yani kikao tuliposoma fatwa nambari 5 imma fatwa nambari 4. Kwa hiyo anasema lakin baqiya annahu idha kanat hadhihi an-nuqat, lakini kilichobakia ni kwamba itakapokuwa kitone hichi fi ayami al-ada, kimekuja katika zile siku za ada, wa hiya ta'tabiruhu min al-haidhi, halafu yeye akawa anakizingatia ni katika hedhi, alladhi ta'rifuhu, ambayo unaijua, fa innahu yakunu haidhan, basi hiyo itakuwa ni hedhi. Kama kitakuja katika zile siku za hedhi inayofahamika, basi kitone hicho kitapewa hukumu ya kwamba ni damu ya hedhi. Ina maana kinyume chake itakuwa kama itakuwa hakikuja katika ile siku za ada zinazofahamika, kitakuwa ni damu ya ugonjwa. Wallahu a'la wa a'lam, na Allah ndo anayejua zaidi na ndo aliyejua zaidi. Insha Allah tufikie hapo, na tutakuja kuendelea insha Allah kwenye kusoma fatwa nambari 8. Barakallahu fikum wa fina jamia.